Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kutujalia kutupa afya njema, leo nimekuja na hadithi inayohusiana na adabu za kula dhidi ya mtu ambaye kafunga Ramadhani. Ikiwa imetokezea siku umefunga funga ya sunna, kisha ukaalikwa sehemu kwenda kula au kwenye sherehe au kwenye harusi au ukaalikwa jirani kwako, kwa bahati baada ya kualikwa kule ukakuta umeandaliwa chakula, watu wanakula, hali ya kuwa wewe umefunga. Sasa ufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa jibu zuri kabisa la kufanya juu ya mtu ambaye kaenda sehemu kwenye mwaliko halafu yeye kafunga funga ya sunna. Hadithi inasema an Abi Hurairata, hadithi imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha du'iya ahadukum, atakapoitwa mmoja wenu kwenye sherehe, basi faliyujibu, mtu huyo na aende sehemu aliyoitwa kwenye mwaliko. Wa in kana swaiman, na ikiwa amefunga mtu huyo, kaitwa kwenye sherehe lakini amefunga, basi falyusalli, na awaombee dua wale watu waliomwalika. Ikiwa umealikwa sehemu kwenye sherehe, watu wakaandaa karamu, wakati wa kula hali ya kuwa wewe umefunga, basi sheria ya dini unatakiwa uombe dua tu wale watu ambao wamekualika, wao usile. Wa in kana muftiran, lakini ikiwa hujafunga, basi faliyat'am, mtu huyo anatakiwa ale. Rawahu Muslim, hadithi ikipokea al-Imamu Muslim. Kwa tunaona kwamba ikiwa umefunga funga yote ya sunna na umeenda sehemu umealikwa katika shughuli au kwenye sherehe, watu wakaandaa karamu ya kula, wewe hali ya kuwa umefunga funga ya sunna, basi usile wakati ule, isipokuwa waombe dua tu wale waliokualika. Hapo utakuwa ushatimiza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine Mtume anasema idha du'iya ahadukum ila alwalima falyati biha, mtu yeyote atakayeitwa harusini katika mwaliko wa harusi ukaalikwa, basi unatakiwa uende katika sheria ya dini ya Kiislamu. Ukienda kama umefunga, basi wewe usile chakula kile isipokuwa waombe dua tu wale waliokualika. Hii ndiyo sheria aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah, tuzifuatilie hizi darsa, tuzisome ili tupate baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darsa zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.